Katika nguvu zetu. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu limesema tumieni akili ipasavyo. Bwana asifiwe. Ina maana sisi kama Wakristo, neno la Mungu linatufananisha huwa hatutumii akili. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu linasema tumieni akili ipasavyo. Bwana asifiwe. Sisi tunatumia nguvu zetu, tunasahau kutumia akili. Bwana asifiwe. Watu wa ulimwengu wametushinda kwa kutumia akili zao. Bwana asifiwe. Sisi tunajiita Wakristo lakini hatutumii akili zetu. Bwana asifiwe. Then inaendelea ikisema wala msitende dhambi. Bwana asifiwe. Msitende dhambi inamaanisha nini? Sisi tunatumia nguvu zetu za ulimwengu, ama sisi tunatumia mambo zetu na tunasahau kutumia akili ambayo Mwenyezi Mungu alitupea. Bwana asifiwe. Tunatumia nguvu badala ya akili. Bwana asifiwe. Katika kipindi hiki wanadamu wengi ama tuseme Wakristo wengi tunapenda kufuata mambo ya watu. Bwana asifiwe. Tunapenda kufuata mambo ya manabii. Bwana asifiwe. Na tumesahau kuwa wakati huu ni wakati ambapo walisema manabii watainuka, yaani ni wakati wa mwisho. Bwana asifiwe. Na kama huna akili huwezi gundua kuwa huu ni wakati wa mwisho. Bwana asifiwe. Angalia jinsi janga la korona limeinuka katika nchi yetu. Bwana asifiwe. Hapo ni wenye ufahamu na wenye akili ndio watagundua ni nini inaendelea. Bwana asifiwe. Lakini wengine watakuja wakisema wacha tutafute manabii, wacha tutafute waganga. Bwana asifiwe. Bado wamesahau kutumia akili zao kwamba hii ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea ikisema kwa maana wengine hamjui Mungu. Bwana asifiwe. Wanasema kwa maana wengine hawamjui Mungu. Wengine kama nani? Ni kama mimi na wewe. Bwana asifiwe. Tumesahau Mungu, tumefuata mambo zetu za ulimwengu. Siku hizi tumefuata manabii. Bwana asifiwe. Hadi jinsi unakuja kanisani, mtumishi wa Mungu asipokuwekea mkono, wewe unaona hujaenda kanisani. Bwana asifiwe. Tumia akili yako mwenzangu, tumia akili yako kama Mkristo. Bwana asifiwe. Usingoje kupelekwa kama kondoo. Bwana asifiwe. Usingoje kufukuzwa kila mahali. Bwana asifiwe. Jinsi walisema bendera inafuata upepo, usingoje kufuata upepo. Tumia akili zako. Bwana asifiwe. Kama unaona watu wa ulimwengu walitumia akili, kama Amerika walitumia akili wakasema walete mtandao ili tuwasiliane. Bwana asifiwe. So walitumia akili, mbona usitumie akili kwa kupiga magoti yako na mwite Mwenyezi Mungu na communication yako iende. Bwana asifiwe. Inaendelea ikisema ninanena haya niwafedheheshe. Bwana asifiwe. Yaani neno la Mungu linanena haya kuwafedhehesha. Waswahili ndio tulipitia juu, kuaibisha. Bwana asifiwe. Ndio hao Waswahili wamesema ninanena haya kwa kufanya nini? Kuwafedhehesha, yaani kuaibisha. Bwana asifiwe. Kutuaibisha sisi wa Kristo. Kila siku umebeba Biblia ti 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 na hujui kutumia akili yako. Kwa Biblia inastahili uisome na ufuate maneno hiyo ndani. Bwana asifiwe. Kila siku umesimama kwa nyumba yako unapigia majirani kelele, unaomba unaomba na hujui kwamba akili yako inastahili utumie. Bwana asifiwe. Ili wabadilishe wenzako. Wewe kazi yako ni kujiombea siku zote. Wewe kazi yako unasemaga tu ni mimi ni mimi. Bwana asifiwe. Unasahau kana kwamba Mungu huyu ambaye alileta kitabu hiki inastahili utumie akili. Bwana asifiwe. Tumia akili yako kwa kusoma kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.